Brother, mambo vipi?
Shwari, vipi?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Tonge.
Okay, Mr. Tonge. Video mpya, video hii ambayo inasambaa sambaa kwenye mitandao ambayo ishaonekana ya huyu mwanadada Amber Rutty. Huyu imepita kwenye himaya yako?
Imepita. Imepita na nimeiona ule uchafu wake aliokuwa anaufanya. Hivyo yani.
Okay. Katika jamii ambayo sisi wote tumo tunaishi na nini, kwenye video kama ile unaizungumziaje?
Kiuhalisia haiko vizuri. Haiko vizuri kwa sababu haipo kimaadili. Na sio jambo zuri sana vitu kama vile kuviweka katika mitandao, hasa katika itikadi zetu sisi wa Tanzania. Sio kitu kizuri kwa kweli.
Na kama mwananchi ambao unatimiza wajibu wako wa kujenga taifa hili, kwa wadogo zetu ambao wako mashuleni wanajifunza kitu gani?
Hii sio tu kwamba hata wale wadogo zetu ambao wako mashuleni, yani hii imeleta picha mbaya katika jamii yote. Yaani nahisi hata katika kizazi kijacho pia wakija wakiziona, kwa sababu vitu vinaishi katika mitandao. Kizazi kijacho wakija wakiviona, tunafundishwa nini? Hatuwafundishi kitu cha msingi, zaidi zaidi tunawapotosha tu. Umeona? Kwa hiyo kiukweli sio kitu kizuri alichokifanya, na kama kuna hatua zozote za kisheria anatakiwa achukuliwe, basi inabidi tu achukue adhabu yake, kwa sababu huwezi ukafanya vitu vya vile secret afu ukafanya viwe katika mitandao. Unajua mtandao ni jambo la hadharani, na kwa haipendezi kiukweli.
Tukizungumzia swala zima la kiki au mitandao kiujumla, unamfahamu mtu ambaye anakwenda sana msemo unaitwa Konki Master?
The Dudus Dudu Baya nampata, ni msanii wa kitambo sana, yani toka Dudu Baya anaanza muziki, yani mimi niko naye toka enzi hizo, yuko na Sandra anaimba mpaka hii leo alipotea hapa kati, lakini fresh nahisi kiki fulani ilikuja imemrudisha.
Yes.
Imemrudisha sasa hivi tunamuonaona sasa hivi tena.
Kitu kama hicho unakizungumziaje kwenye kazi za kisanaa? Wasanii wa zamani wanakuwa kama wametengwa kwenye muziki, wanakuwa ni kama kipindi chao kilikuwa kimeshapita.
Issue sio kutengwa, issue ni kuendana na soko la muziki. Unajua muziki una hatua zake. Kuna kipindi kuna muziki ambao unaendana na mahadhi haya, na kuna kipindi kuna muziki ambao unaendana na mahadhi haya. Kwa hiyo ni wakati ambao unahitajika kufanyika, kwamba ukiona muziki umebadilika, basi na wewe badilika, nendana na wakati uliopo katika ule muziki. Kama utakuwa bado unaendana na zile itikadi za zamani, lazima utapotea tu. Lazima utapotea. Mbona wapo wasanii wakubwa wengi tunawaona na hawapotei? Ha? Wengine waliondoka kajitangaza na kuacha muziki, lakini leo wamerudi wako vizuri na wanatembea na njia zile zile za vijana. Hata kama utajiona wewe ni mtu mzima, hebu kuna wakati jifanye mtoto ili uweze kufanikisha kile ambacho unakihitaji. Ya, ipo hivyo.
Mziki ni biashara ambayo imeinua maisha ya wasanii wengi hapa Tanzania na Bongo kiujumla. Ukizungumzia swala la Diamond pamoja na Alikiba kupanda na kuwa katika stage moja kwenye Wasafi Festival huko Mtwara, hili unakuwa na mtazamo upi wewe kama shabiki?
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho huwa napenda kama kuona ile combination ya watu wale wawili ikiwa inaelewana. Na pindi pale wanapokuja kuelewana, huwa ndo wanafanya biashara moja nzuri sana. Umeona? Kwa sababu hata bifu lao ukiliangalia kiundani halina bifu la kusema la kugombana au kufanya nini, ni bifu la kibiashara, ili mradi huyu apande chati na huyu apande chati, watengeneze biashara, watengeneze fans wengi, bas mambo yote yaende sawa. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia.
Dada Mange Kimambi kwenye Instagram yake aliandika na kusema kwamba bifu la Diamond pamoja na Alikiba linamnyonya Diamond alimpandisha Alikiba. Wewe unazungumziaje hili?
Ni mtazamo wake. Ni mtazamo wake kwa sababu ukichukulia mtu kama Alikiba ni msanii wa muda mrefu, alianza mziki kabla Diamond Platnumz, sawa? Mimi naweza kusema kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho Alikiba alikuja aliteleza na kukosea. Wakati yeye amefikia link ambayo anaanza kuhit international mpaka kufikia hatua kuwa unaimba na R. Kelly na nini, unajua? Sasa ilipokuja kufikia hatua baada ya kuona akafikia vile, akaona bwana mimi ngoja nitulie kwanza nilee familia yangu, alafu baadaye nitaendelea na muziki. Sasa alipokuja kuingia Diamond Platnumz, yeye hakuwa hivyo, na maana yeye alilink moja kwa moja katika biashara, na ndio maana mpaka sasa hivi hicho kitu huwa kinamuumiza. Umeona? Yeye baada ya kukumbuka sasa ngoja nirudi, amemkuta Diamond tayari ameshakaa katika nafasi nzuri. Umeona? Kwa hiyo lazima watu watengeneze kitu fulani ili mradi Alikiba naye akae katika nafasi yake. Umeona? Kwa hiyo sio vibaya sana. Inapendeza. Mimi napenda kwa sababu wote ni Watanzania. Hivyo yani tufanye muziki, tusilete bifu za ajabu ajabu, mwisho wa siku tufikie hatua mpaka tupigane risasi na nini, haipendezi yani.
Asante sana bwana Mr. nani tena?
Tonge.
Asante sana Mr. Tonge bwana.